Huku siku ya idadi ya watu ulimwenguni ikiadhimishwa, suala la ukosefu wa ajira linajitokeza. Ongezeko la idadi ya watu humu nchini limechangia changamoto za kupata ajira. Katika kaunti ya Machakos, wananchi wanaendelea kujituma kwa kufanya biashara yenye faida finyu ili kujipatia riziki ya kila siku.
Kulingana na maisha venye imekuwa, watu ni wengi, tumesoma, hakuna kazi. Ilibidi kwanza nifanye side hustle. Ndio nikafungua kabiashara kadogo, kanaonipatia mapato kidogo.
Baadhi ya wafanyabiashara wanasema hali imekuwa ngumu na kufanya biashara zao kudorora.
Hii kazi ya magari kitambo ilikuwanga mzuri, kitambo ilikuwa mzuri wakati maisha ilikuwa chini kidogo, lakini kwa sasa unapata vile gharama maisha imekuwa juu. Ukipata pesa kidogo, ile pesa unapata hata haitoshi mafuta.
Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wamejikuta wakifanya biashara za aina moja katika eneo moja, ikiwalazimu kubuni mbinu za kuwavutia wateja wao.
Nowadays career yenye umefanya si job yenye unapata, so inabidi tu hustle yenye unapatana nayo, as long as una earn your daily bread unafanya tu. Ita depend na venye una negotiate na customer wako, juu pia communication yako na customer ndio ita determine kama uta earn ama huta earn.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.